Haya, Dar Reborn, niko maeneo ya Makongo. Kiwanja hiki hapa kinauzwa, kina nyumba mbili, kiwanja kikubwa kuanzia kwenye mabati huku, ili hapo ndio utakuwa upande wa geti kwenye mabati hapo, kinakuja hapa. Hii nyumba 2 in 1 yenyewe inauzwa mpaka kwenye ukuta hapo, kote huko kwenye ukuta, kote kwenye ukuta huko kunauzwa kote, ukuta huu mwisho kwenye ukuta huu. Nyumba ni hizi hapa, hii 2 in 1, afu huko chumba sebule, jiko, choo. Makongo hapa ni karibu na barabara kabisa, karibu na barabara kabisa. Hati safi ipo, eneo ni kubwa kama unavyoona hivi. Eneo linakomea hapa kwenye ukuta hapa, inakuja mpaka huku,
Onyesha vya zamani. No, acha hiyo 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 nao Kanada.
Kwa hiyo unaelewa barabara haimo ndani ya nani eh?
eneo linapita,
Amalize pale.
eneo linapita huku kote kote huko, eneo linapita. Miundombinu yote imeshatengenezwa, kila kitu kama unavyoona, miundombinu imeshatengenezwa kila kitu, na hizi ndio nyumba zilizopo ndani ya eneo hizi hapa tunavyoziona. Ni mazingira mazuri kabisa. Eneo linaishia humu kwenye huu ukuta huu, kama unavyoona ukuta na matanki huu ndio eneo linaishia. Unaona eneo linaishia huu kwenye huu ukuta. Nyumba ni hizi hapa zipo. Hii ni chumba sebule, jiko, choo. Hii hapa chumba sebule, jiko, choo ziko tu ni one kwa 200 zinakaa sehemu ambayo inapangishika vizuri na inafikika vizuri kwa gari, bodaboda, bajaji kote. Kuna njia mbili, ya juu na ya chini, napita mpaka kule getini. Karibu mteja. Kuhusu bei nitakutumia hivi karibuni, nijadiliana na tajiri.